Nyambea, na kocha huyu Vladislav Henrik amekuja hapa nchini muda mrefu, lakini taarifa ni kwamba leo hatakaa ama hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi kwa kukosa vibali.
Kocha wa Ken Gold.
Huyu kocha mzungu huyu Mserbia huyu ambaye ni Vladislav Henrik hatokuwa sehemu ya benchi la ufundi pale kutokana amekosa vibali hadi leo. Uzembe wa klabu ya Ken Gold na kukosekana kwake kwenye benchi, huenda wakaadhibiwa kipigo cha mbwa koko Yanga bila kujali masuala yanayopigwa kelele ya makocha. Ama unaonaje hii mbungi?
No, sidhani kama kukosekana kwa kocha ndo sababu ya kukaa kwenye, kwamba kukaa kwenye benchi ndo unaweza ukashindwa kufanya kazi.
Ndio.
Kama mwalimu alikuwa na timu kwa muda mrefu, manake alikuwa na train na timu.
Ndio.
Kwa kama ni falsafa ni kuziimplement tu kwa kwenye vichwa vya wachezaji na wakaanza kufanya kazi vizuri.
Ndio.
Lakini Omar Kapilima, si ndio? Ndio kocha msaidizi.
Ndio. Ndio.
Omar Kapilima ni mwalimu ambaye ana uzoefu sana na ligi yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo hakuna kigeni kwake kwenye hilo.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba sekeseke lote la Young Africa ambalo linatokea hili, si ndio? Wale Ken Gold hawapaswi kujihusisha nalo. Yaani maneno yanayotoka kulia kushoto, wale hawapaswi kuyaweka vichwani mwao.
Ndio.
Wanapaswa kufocus kwenye mchezo kwa sababu Young Africa ni timu kubwa kuliko Ken Gold mara 500.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Kwa wanapaswa kuwa makini zaidi kwa sababu in case kikitokea chochote inaweza ikawa ni athari kubwa zaidi kwa upande wao, kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao wamefurahishwa kuondoka kwa Sead Ramovic.
Ndio. Okay.
Umenielewa? Kwa kama wamefurahishwa kuondoka kwa kocha, manake hii game wakipata nafasi ya kucheza, trust me, watakuwa mbogo kuliko kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa Ken Gold wanapaswa kuwa makini zaidi kwenye mechi ya siku ya leo kuliko mechi zote wamewahi kucheza.
Unamuona Morrison akifurukuta ile, maana kawakamia waajiri wake wa zamani.
Morrison hachezi.
Hachezi, eh?
Yeah, Morrison hachezi kwa sababu bado anauguza uguza.
Kwa zile kelele zilikuwa ni kamdomo.
Eh?
Zile kelele ilikuwa ni sehemu ya kamdomo.
No, yeye bado utimamu wake wa mwili.
Au ni sehemu ya kuweka hamasa. Anamsaidia Joseph Mkoko.
Bado utimamu wake wa mwili. Tutumie neno utimamu wa mwili.
Ndio.
Utimamu wake wa mwili haumruhusu kucheza kwenye mechi. Lakini in case kama kuna mengine ametokea labda anajisikia vizuri. You never know, mwalimu akamjoin kwenye kikosi, lakini inataja utimamu wake bado hujawa sawa.
Ndio. Fadhili Malango, kwa haraka haraka, unahisi kuingizwa ama ingizo mapya ya Ken Gold kwa wachezaji hawa huenda leo pengine Yanga wakawa na kibarua kizito?
Yeah, kibarua kitakuwepo. Kibarua lazima kiwepo kwa sababu huu ni mchezo ambao Ken Gold wanautazamia kama njia ya kuweza kupata matokeo chanya.
Ndio. Ndio.
Na ukitazama katika nafasi yao kwenye msimamo wa ligi kuu waliopo, bila shaka kila mchezo ambao wanaingia wanahitaji kupambana zaidi ili kuweza kupata mafanikio na kupata matokeo ambayo yatawabusti kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine ambayo itakuwa ni nzuri kwao.
Ndio. Ndio. Kwenda nyingine. Sawa sawa.
Na aina maboresho ambayo wameyafanya kwenye kikosi chao, wachezaji ambao wameingiza ni wachezaji ambao moja kwa moja wanakwenda kuwapa matokeo kwa maana ya kuimarisha ubora wa timu yao, kwa sababu waligundua madhaifu yao wakati wanacheza duru la kwanza, lakini duru la pili wameona aina gani ya wachezaji ambao wanawahitaji ili waweze kupata matokeo zaidi, na wakasajili experience players ambao wanaamini katika kila michezo ambayo wanaingia waweze kupata matokeo. Na ukitazama michezo ambayo imesalia kwa sasa ni michezo michache, almost michezo 15, wengine wameshacheza mpaka michezo 16. Kwa hiyo kuna wengine wamebakiwa na michezo 14. Hiyo michezo 14 kwako unatakiwa katika kila mchezo ambao unaingia uhakikishe kwamba unaondoka na matokeo mazuri. Na kitu kizuri kwa Ken Gold katika nafasi ambayo alikuwepo, kama akishinda michezo miwili inaweza ikawabusi kutoka sehemu ya chini kwenda nafasi ya juu.
Ndio. Juu.
Kwa hiyo unaona, yes of course mechi ya kushinda inatakiwa, kwani
Kwa mechi ya kushinda waanzie mechi ya Yanga. Na hii mechi haina matokeo mawili.
Kwa sababu mchezo wa kwanza Yanga alistruggle kupata matokeo pale.
no,
Ulikuwa ni mchezo wa ngapi?
of course, yani
Na ndio Ken walikuwa unga kweli kweli.
licha ya kwamba Ken Gold wapo katika nafasi ya chini ya mwisho, lakini hiyo haiwezi kuwazuia kupata matokeo kwa Young Africans. Inawezekana. Yani nafasi ya inawezekana.
Ni mpira, nyie mnazungumzia kwenye mpira, si ndio? Lakini mimi nipo kwenye uhalisia.
Sasa kwamba
Kwenye uhalisia wa mchezo, sawa? Ni kwamba Ken Gold wana kazi kubwa ya kufanya ili wapate sare, sio matokeo, yani kupata alama tatu.
Ili wapate matokeo leo. Sasa hiyo kazi kubwa, hiyo kazi kubwa si ndio wataifanya leo ili ndio.
Ndio nakwambiaje, ili wapate chochote walau alama moja, si ndio? Wanahitaji kufanya kazi ambayo ni kubwa zaidi ya kubeba yani wewe ni sasa makona kilo 70 ukabebe kitu cha kilo 120.
Ndio. Sasa hebu Omar Kapilima yeye anasemaje, ambaye ni kocha wa Ken Gold?
Na ilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia, nimeleta wachezaji wazoefu na imani kesho mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na alama tatu. Wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro Nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Kama anakusuta hivi Kapilima Peter. Anakuambia alikuwa na struggle sehemu ya nyuma, lakini sasa hivi 100% yuko sawa sawa, wachezaji wote wako timamu kasoro Morrison. Kwa hiyo kesho anakwenda kupata alama tatu Leo, Ndio.
ambao ni leo sasa. Sasa ndio maana nakwambia hivi. Ni sawa sawa na mtu labda watu tunapenda kuita neno makuli, si ndio? Una kilo 50 ukabeba kitu cha kilo 120. Kutembea kwako huwezi kutembea kwa spidi. Utakuwa unatembea kama mtoto mdogo anaanza kujifunza kutembea. Ukifanikiwa kuweka mpira kwenye bega, na huo mzigo kwenye bega.
Ndio.
Kwa ili Ken Gold waweze kupata alama tatu mbele ya Yanga ambayo kuna baadhi ya nyota wa Young Africa walikuwa wapate nafasi full time kwa Sead Ramovic.
Ndio.
Leo funguli nini?
Leo
Leo si wote kuna baadhi ya nyota walikuwa hawapati nafasi.
Ndio.
Leo Lamanyani inatoka sasa, si ndio? Wanaachiwa huru. Kaka, Ken Gold wanapaswa kuwa makini sana. Yaani wanapaswa kuwa makini makini. Kwa nini nasema kuwa makini?
Ndio.
Wachezaji wako wengi wana experience, lakini wanakosa ile spidi ya kukimbizana na Young Africa hii ya gusachi, hata kama mwenye gusachi ameondoka. Umenielewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanapaswa kuwa makini zaidi kwenye hii mechi Ken Gold kuliko mechi zote ambazo wamecheza kwenye ligi kuu msimu huu.